Aya, Bwana asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, wasikilizaji wetu wa New Life Radio na Television, tunapenda kuwakaribisha katika mazungumzo mafupi kutoka kwa Askofu Eliudi Issangya kuhusu kitabu ambacho hiki kitabu kina kichwa kinachosema Ijue Historia ya Maisha na Utumishi Uliotukuka wa Baba Askofu Mkuu Dkt. Eliudi Ndelekwa Issangya. Napenda wasikilizaji wetu tuwaambie kwamba kitabu hiki ni kitabu ambacho ninaamini kwamba kitakubariki na pia kitainua maisha yako, wewe mtu ambaye umeokoka, wewe mtu ambaye unampenda Mungu, wewe mtu ambaye unapenda kumtumikia Mungu. Ni kitabu chako hiki ambacho kitakuwa baraka sana katika maisha yako. Ni kitabu ambacho kitaubariki sana moyo wako na kitakuwa kitabu ambacho hutasahau utakapoanza kukisoma. Kitabu hiki kitawekwa wakfu tarehe 22 mwezi wa sita, mwezi tu ujao, na ni hapa makao makuu Sakila. Na ninakukaribisha msikilizaji wetu ili baada ya ufunguzi wa kitabu hicho ujipatie kitabu hiki. Kitabu hiki kitakuwa cha baraka sana, kitabu ambacho kimeandikwa na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempa maono ya kuweza kumtumikia Mungu kwa njia pana zaidi. Na katika kitabu hiki maono hayo yanaainishwa na kuelezwa katika nyanja mbalimbali ambazo zimefanyika katika huduma. Ningependa tu uhudhurie siku hiyo, na nipende tu kutia moyo kwamba kitabu hiki kitakuwa baraka kwako. Mithali 2 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Kitabu hiki tunaamini kwamba, ndugu zangu, Bwana amenifunulia maarifa na pia hekima, ili kwamba kwa wasomaji wote waweze kupata kitu ukisoma kitabu hiki ambacho ni maono. Nadhani kila mmoja ambaye Mungu amemwita ili amtumikie, kuna jambo ambalo Mungu anataka azungumze na wewe moja kwa moja, na ninapenda nikuambie kwamba ukisoma kitabu hiki cha historia ya maisha na utumishi uliotukuka wa Baba Askofu Eliudi Issangya, basi utapata maono kumtumikia Mungu kwa kizazi hiki na kwa wakati huu, kama ambavyo mitume walimtumikia Mungu. Kumbuka ni miaka 2000 iliyopita, lakini sasa leo Mungu ameinua watumishi ambao amewapa maono ya kuweza kufanya vitu ambavyo wewe utaona kwa macho, na ili wewe uweze kupokea imani pia kwa kuangalia yale ambayo Mungu amefanya kwa kupitia watumishi wake kwa kizazi hiki na si wakati uliopita. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, karibu sana siku ile ya mwezi wa sita tarehe 22 kuanzia saa 4 asubuhi, ni Jumatano mwezi huo, na kwa kweli wewe utashangaa utakaponunua kitabu hiki. Kitabu hiki sio ghali, njoo tu, Mungu atakubariki na wewe utapata kitabu ambacho kitabadilisha maisha yako. Mungu awabariki. Watu ambao wako mbali na nitakuwa vigumu kusafiri kuja Sakila, ninapenda tu niwape simu ambayo wewe unaweza kupiga na pia kupata habari na kutuma fedha zako kwa njia ya simu, ambayo simu hiyo ningependa sasa niwasomee ni 0754 78 78 31. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, ningependa tu niwaambie karibu na pia piga simu, na namba hiyo ninapenda pia kuirudia tena 0754 78 78 31. Msikilizaji, usiache kupiga simu hiyo kwa sababu pia ni rahisi kuweza tu kupiga mara moja na kuuliza ujipatie kitabu ambacho kitabadilisha maisha yako.
Na Mungu atazungumza na wewe wakati unasoma kitabu hiki, kwa sababu kama tunavyoamini kwamba kwa kuwa Mungu huwapa watu hekima, basi ukisoma kitabu hiki kwa hekima ambayo Mungu amenipa, basi na wewe Mungu atakupa hekima hiyo na maarifa ili uweze kumtumikia. Mungu abariki sana, nawapenda watu wa Mungu. Karibuni.